Eliamulika Lukumai ni mama ambaye alifariki tarehe 15 mwezi wa 5 2020 wilayani Arumeru mkoani Arusha, na chanzo cha kifo chake kinatajwa kwamba ni kijana wake au ni mtoto wake ambaye alimuua kwa kumkatakata na mapanga sehemu mbalimbali za mwili wake ikiwemo kwenye miguu pamoja na kwenye shingo, na baadaye kunywa damu ambayo ilikuwa inatoka kwenye shingo pamoja na miguuni. Sasa jeshi la polisi lilizungumza likatolea taarifa kuhusiana na swala hilo. Lakini leo hii ni siku ambayo anapumzishwa kwenye nyumba yake ya milele, lakini tumezungumza pia na mtoto wake ambaye ameeleza jinsi ambavyo tukio hilo lilivyokuwa, lakini pia amesema kwamba ndugu yake huyo amekuwa akiwa na matukio ya namna hiyo ikiwemo swala la yeye kuua paka na mbwa na kuwachoma pamoja na matukio mengine ambayo ameyazungumza.
Mimi ni Jackson Emmanuel Sarakikya. Mimi ni mtoto wa mama marehemu aliyekatwa shingo na mtoto wake. Kwa kweli mimi nilipoelezwa kwa siku hiyo ya tukio lilipotokea siku ya Ijumaa muda wa saa 9, nilipata shtuko, nilipata shtuko kwanza la baada ya kuambiwa mama yangu amekatwakatwa na mtoto wake, na ule bwana akatumia kuchukua kumkata na kukinga damu na kunywa damu ya mama yake. Kweli ilinivunja moyo sana. Picha ya tukio la namna hili linaumiza sana kwa sababu sijawahi mimi mwenyewe ni mtoto wake mkubwa kwa huyu mama, lakini mimi sijaweza kufanya hili tendo kama hili mdogo wangu aliweza kulifanya. Kwa watoto mimi siwezi kujua kwa sababu hao watoto wenyewe kwanza walishanitafutaga kipindi fulani, wakanitaka kunivunja, wakanyanyua nyuma wakataka kunivunjaga, ikawa Mungu akanisaidia sikuweza kuumizwa mimi. Kwa hiyo hawa watoto ni baada ya walipoanza mambo wao, nilijaribu kutaka kuwatafutia mazingira mazuri ili nijue ni tatizo gani wanalo, lakini tokeo lao walitaka wao walikuwa wanataka kunipiga pamoja tu na mimi. Nikaamua mimi kama kwa sababu mimi siishi nao karibu, kawa mimi niko mbali. Kwa hiyo hili tukio lilipokuja kutokea mimi niko mbali na mzazi na wazazi wangu. Hali kwenye familia inaumiza, wameumiza familia yote kabisa, imeumiza haswa. Kwa kweli ni sawa Diona alipozungumza ni kwamba haya mambo huyo mtoto alishayatenda. Hiyo la kunyonga mbwa na hiyo ingine haya matokeo yote. Mbwa mimi nimepata tu, lakini sikuwa karibu mimi kwa sababu mimi niko mbali nao kidogo, lakini hiyo nimeshaambiwaga mimi.
Lisa Stefano Mungure ni diwani wa kata ya Kikatiti. Leo kama mnavyoona tuko kwenye mochari ya Mount Meru Arusha. Tumekuja kuchukua mwili wa mama Eliamulika Sarakikya ambaye kama mlivyoona kwenye mitandao ya kijamii na kama mtoto wake alivyosema aliuawa na mtoto wake kabisa wa kumzaa ambaye anaitwa Daniel Emmanuel Sarakikya. Kwa tumekuja hapa tangu asubuhi mpaka sasa tukijitahidi ili kupata huu mwili ili tuweze kwenda kuuzika leo. Lakini tumepata changamoto kidogo, japo kwamba tumekuja na polisi na polisi wamemaliza kazi yao, lakini ule mwili ulitenganishwa kichwa, mikono na miguu. Kwa hiyo madaktari wamejitahidi kushona au kuunganisha mwili, imeshindikana. Kwa hiyo ilibidi kikae kikao kidogo cha familia cha faragha ili wakubaliane ni jinsi gani wanaweza wakaweka ule mwili ukae kwenye jeneza na kwenda kuuzika. Kwa hiyo ndio tuko kwenye hatua za mwisho za kumalizia. Sio kwamba tulishindwa kuutoa kwa wakati, lakini ni ushauri wa daktari ambao tumeuchukua pamoja na kukaa na familia tukakubaliana kwa pamoja ili tayari tupeleke kwenye kijiji changu cha Sakila chini ambako msiba umetokea, tayari kwa maziko kwa siku ya leo. Kwanza imeleta taharuki sana, na ndio maana umeona mimi diwani niko hapa, niko na mwenyekiti wa kitongoji kwa sababu taharuki ya wananchi imekuwa kubwa, na baada ya kile kitendo kutokea ni wazi kwamba wananchi walimshambulia sana yule bwana ambaye alikuwa na aliyemuua mama yake, kwa sababu pamoja na kwamba alimvizia mama yake, katika mazingira ya kinyumbani inaonekana kama alimnyonga kwanza yule mama, akamaliza akamkata shingo, akamkata mikono na miguu. Na kitendo kilichofuatia alichukua ule mwili akauweka sehemu fulani ambako analalaga, ambako ni chini ya store, akapeleka hapo ule mwili, akapeleka miguu, akapelekwa na mikono. Kwa hiyo alishajiandaa sasa kwenda kutafuta kama kuni, akitaka sasa kuwasha moto ili aweze kumchoma mama kama sehemu ya chakula.
Kwa hiyo hili tukio limeleta taharuki kubwa. Kuna wengine ambao wanataka kuhusisha na mambo ya kishirikina, lakini ni wazi kabisa kwamba huyo kijana kwa muda mrefu amekuwa na upungufu wa akili. Lakini kuna matukio kadhaa ya kihistoria huyo kijana alishafanya nyuma. Nilipofanya uchunguzi mimi kama diwani, alishafanya zoezi la kunyonga paka. Kama miaka miwili imepita, mwaka uliopita akanyonga mbwa na akachukua yule mbwa akataka kwenda kumchoma. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa na roho ya mauaji ya tangu muda mrefu, mpaka ilivyofikia stage ambayo sasa alichukua hatua ya kumuua mamake na kumkatakata na kutaka hata kumchoma kama sehemu ya chakula.